Tukutane Kahama siku ya Ijumaa. Acha wenye akili waongee. Siku ya Ijumaa.
Nani nakupanga. Wakazi wa Kahama hapo karibu na Zanzibar.
Inasemekana Kahama ndo mji pekee ambao wanalima ila madini. Hebu imagine mtu analima madini, sio mihogo, sio manda, sio nini, sio mihogo, sio uwele, sio maboga, sio mahole, wanalima madini.
Wala Kamsamba.
Kwa hiyo
Jamani, tarehe 20 tuko hapo Mirigo Hill.
tarehe 20 niwakumbushe tu, tarehe 20 kuna show ya Steve na NDARO.
Sawa, tuko hapo Mirigo Hill.
Hii ni stand up comedy tutaifanyia kwenye ukumbi wa tiketi zinapatikana
Mirigo Hill. Tiketi zinapatikana Kahama Fresh Corner. Na Dream Baba Shop. Acha kunipiga begani.
bila kusahau kwa Vunja Bei.
Mbana acha kuningudi.
Yeah.
Vunja bei.
Ofisi za Vunja Bei zote Kahama, tiketi zetu zinapatikana pale. Chukua tiketi yako, tukutane tarehe 20.
Mapema.
Itakuwa acha basi kunipiga. Itakuwa siku ya Ijumaa.
Juma, nenda huyo naimba mimi.
Itakuwa, hebu acha ujinga basi.
Wewe unafanya
Hebu kuwasia watu wazima na kwa unajua watu wanakuangalia Steve.
na watoto.
Hivyo unajua watu wanajua kusema wewe ni unaanza kuthibitisha wewe ni Mungu.
Basi achana naye, huyu ana akili. Ana akili huyu.
Hebu watu wanakuona bana, unajidhalilisha bana.
Sikiza, tukutane Kahama Mirigo Hill tarehe 20 mwezi wa 6 mwaka 2026.
Eh bana, Ijumaa hii chukua tiketi yako, timu nzima iko tayari, tuko njiani hapa tunakuja Kahama, tukutane Kahama siku ya Ijumaa.
Na
Acha wenye akili waongee. Siku ya Ijumaa.
nani nakupanga. Dada, umependeza mambo. Hebu naomba namba yako samani lakini.
Toka hapo wewe vipi?
Vipi hii njia inatoka? Jaku, mimi nimekusamehe. Mimi nimekusamehe we baba na shepu lako usiyejielewa. Naomba eti shida mnajua jamani wa Tanzania ilikuwaje? Alienda kwenye show ya Mbosso. Sijui kachelewa. Sasa katika sehemu za kukaa akakuta wamekaa comedian Kafura, Kazira, mwanaume haziri, kaondoka kaingia Instagram huko, kapost oh, comedian mnaswapa sana mpaka mnaziba nafasi za sisi watu wa maana tunakosa pa kukaa. Wewe ni mtu wa maana. Sisi ni nini? Sisi sio watu wa maana ndugu yangu. Anajiona yeye wa maana, sisi sio wa maana. Kaanza kututukana mdomo tu hivi na hivi na. Sasa nisikilize. Kama utaendelea kutufuatilia Mwijaku, tunayo neema ya kuweza kuambia watu unfollow Mwijaku. Kama unabisha, bisha tuone. Watanzania naomba tuende tuka comment kwa Mwijaku pale chini. Mimi nimemsamehe. Sasa tuende tuka comment kwenye post yake ya mwisho. Tuandike Mwijaku unabisha, tuone kama tawajibu jeuri. Na nyie kama tawadharau, basi mtajua mfanyeje. Mimi niko najiandaa kwenye show Kahama, wakazi wa Kahama. Tunatimba hapo mimi na Ndaro Nanga, tupo watu kibao pamoja na timu nzima. Tunafika hapo Kahama, hapo Mirigo Hill tarehe 20. Yes, tiketi zinapatikana pale Fresh Corner, My Dream Barber Shop au kwa Freddy Vunja Bei. Nisikilize wewe unakosaje shilingi 15,000 regular, VIP shilingi 40,000. Steve Mweusi mfateni huyo huyo, kama akileta dharau mhalalisheni jamani, mhalalisheni. Fresh Corner pale kwenye misosi mizuri pale unapata tiketi yako, unakwenda kumuona Ndaro na Steve tuki oya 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 oya.
Isa. Naunganisha.
Shikamoo.
Marhaba.
Baba.
Nyie watoto hebu njoo. Vipi? Mnatoka shule au ndo mnaenda shule?
Tunatoka shule.
Wow. Mmependeza sana. Ah, hii mtakunywa juisi juisi na pipi. Sawa.
Asante. Asante.
Haya. Pendeza.
Nye mmefanya nini mpaka mmewapa hela?
Sisi tumepita pale tukamsalimia, akatuambia Wasafi, akatugaia hii tukanunua juisi.
Salamu tu.
Ndio.
Mimi ndo nimetoka kuchukua watoto Wasafi shule za saizi. Shikamoni.
Umepata shilingi ngapi?
Mnakenua.
Oa Steve, vipi? Ah, oa mwanangu kuna mshangazi hapa atafuta mtu wa kazi mwanangu.
Bwana mimi nishachoka maisha ya mtaani ndugu wangu. Bwana nilelewe tu hapa. Wapi? Ni wapi anakaa?
Si hapo kwenye gorofa linalojengwa hapo nyuma tu hapo. Huku matoka?
Ah, mimi si nimetoka dukani hapo. Si unaona sasa hivi ngozi yangu zamani ilikuwa jawa, sasa hivi nimetoka kuchukua mafuta hapo. Unaona? Sasa oya unyama. Kuna dege, inanipa unyevu unyevu na pia na grow natural.
Ah. Sasa nayapata.
Wangwa nikavae kodi mwanangu niingie nijidodoa. Baila masante
Chafu basi.
Wewe naye angalia naye unapenda sana kuelewa ndugu yangu.
Hapa kulelewa we nini bana ya maisha hamjachoka?
Acha umalio basi na wewe.
Oho.
Oa Steve.
Wewe Stinyo.
Allah. Allah.
Karibu, ngoja nikamwite mama.
Asante.
Karibu.
Asante. Nimesikia kwamba unatafuta kijana. Nipo. Mtupishe kidogo. Nakusikiliza.
Hivi utaweza kazi kweli wewe?
Yes, of course. Kwa unanichukuliaje?
Kweli natafuta vijana wa kazi na shamba langu Ikwiriri. Matuta matano shilingi 2000. Lakini makubwa kidogo.
Mama, ina maana yani kuniita hapa umeniitia masuala ya kilimo? Aliyeniambia pia kwa mshangazi ndugu yangu anahitaji watu wa kazi kazi afu saizi.
We kijana, mbona una aibu wewe? Na vijana sasa hivi mbona hataki kujishikilia? Hem, niangalie usoni. Niangalie usoni. Mbona unaona aibu? Wewe ulijua nakuitia nini hapa?
Una uhakika mkojo umekubana kweli?
Ndio.
Ndio, alafu kesho nikusikie nataka chai. Njoo mbele, umebanwa wewe mkojo alafu nitangulie. Njoo basi, unajibakisha bakisha nyuma nini? Sogea mbele pale. Unaenda ukojoa hapo kesho ucheze hapo.
Baba, baba.
Nini? Wana mwachieni. Wewe nani?
Lai.
Kama Bright kwani mimi naitwa nani?
Baba.
Kuna nini?
Mama njoo.
Nisikie. Bright alikuwa anakojoa nje sasa bahati mbaya sio kukamatwa na nini.
Kwa hiyo ina maana Brai yuko nje huko ndani? Toka, toka basi, sogea. Ah. Wewe. Ah ah.
Ilikuwa nini Bright?
Mdudu alinipandia.
Ah, nilijua ni mdudu ndio maana nilitaka nije.
Yaani kabisa wewe hapo umeingia ndani mtoto kabaki nje, si ndio?
Funga mlango bwana, funga mlango.
Na usiku wote huu.
Fungia. Simu yangu iko.
Hivi kumbe ni mwoga hivyo Bablai.
Wewe nisikusikie tena unaongea hivyo sawa? Wewe vipi tena?
Nimebanwa tena.
Blai blai blai. Sikupeleki.